Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika akihakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Leo bwana, tuko Mrukukumbo na hapa nyuma yangu ni kanisa Katoliki ambalo linapatikana hapa katika kijiji hiki, na sisi kama Simamia TV tunaingia kila kona, kila uchochoro kuhakikisha kwamba tunakuletea habari mbalimbali, lakini pia kama ambavyo unashuhudia pembeni yangu niko na bwana harusi na kuimwangalia kabisa amependeza. Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa John Baraka Gaspari.
John Baraka Gaspari. Bwana, tunaona umependeza. Kwanza hongera sana.
Asante, asante.
Mkono wa nani huu ambao amekutengenezea suti kali kabisa kama ya kitown town na wakati kutoka kijijini kabisa?
Huu ni mkono wa kijana anaitwa Saidi. Saidi.
Na wapi usaidi?
Huyo Saidi anapatikana maeneo ya Kabanga pale. Ana ofisi pale Kabanga pale karibu na Kimilamila.
Okay, bwana umetisha sana, umependeza sana, lakini nadhani dakika chache zijazo tutakuwa ndani tukishuhudia ukiwa unafunga pingu ya maisha. Kwanza ni kitu gani ambacho kimekusababisha kwamba leo nataka niwe na mwenza ndani? Kitu gani kimekuvutia?
Kitu kilichonivutia kwanza, nipende kusema kwamba binafsi mimi namshukuru Mungu kwa maisha niliyoyapitia mpaka sasa hivi nilipofikia. Kwa hiyo nikaona kwamba ni swala la msingi sana nikipitia katika mkono wa Mungu kwamba nifunge pingu za maisha nisiende tofauti, maana yani ni mambo mengi mengi aliyonitendea katika maisha yangu. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa sababu amenipa hii nafasi niitumie vema, iwe siku na mimi angalau nifurahi. Kwa hiyo nashukuru sana hasa kwa mambo mema mengi ambayo amenitendea Mwenyezi Mungu mpaka kufikia siku ya leo.
Pengine labda kwa ufupi tu, changamoto gani ambazo ulizipitia katika uchumba na uchumba wako ulichukua muda gani?
Changamoto nilizopitia ni hasa ilikuwa ni kwanza kabisa huyu mchumba wangu nayeenda kufunga naye pingu za maisha siku ya leo, niseme kwamba labda alikuwa ni mtu kama wa tano hivi, maana nilijaribu mara ya kwanza ikashindikana, mara ya pili ikashindikana, mara ya tatu ikashindikana, yani tulikuwa tunashindana kitabia.
Au yakawa watano. Labda pengine vijana wengi kama wewe huwa wanaogopa kufunga pingu za maisha na badala yake wanajikuta wanafanya tofauti na mpango wa Mungu. Una neno gani la kuambia?
Neno la kuambia ni kwamba cha msingi tu ni kutambua kwamba pengine yule mchumba, kabla kwanza hujafanya maamuzi ya kuchukua yule mchumba kwamba ufunge naye ndoa, kwanza kabisa mshirikishe Mwenyezi Mungu. Na ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, naamini kwamba na yeye atatenda. Kama kwa mfano kama mimi nilimshirikisha kwanza Mwenyezi Mungu, ndio maana hao wote nilikuwa nawaona kwamba huyu hanistahili, huyu hanistahili, ni kutokana na ule mpango wa Mungu. Na huyu ndo nikaona kwamba ananistahili na nikawa na uhakika kabisa kwamba huyu ndo mchumba wangu. Kwa hiyo jambo la kuwashauri ni kwamba wamshirikishe kwanza Mungu kabla ya kufanya maamuzi yoyote yale.
Sasa pengine tumekuwa tukizungumza na baadhi ya vijana kwambia mimi siwezi kuoa, mahali kubwa sana, gharama za harusi kubwa sana. Hebu zungumza nao waambie kwamba jambo hili likoje na wafanye nini ili pengine sasa wasio wanaogopa masuala ya mahali, au labda pengine pia uzungumze na wazazi wa mabinti ili labda pengine waweke utaratibu mzuri katika masuala ya mahali.
Aha, kuhusu swala la mahali, ni kweli hata mimi nilipata hiyo changamoto, alikuwa ananiambia kwamba huwezi kufunga ndoa, mahali ni kubwa, sijui na nini. Lakini binafsi nikasema sitajali, nitajaribu. Lakini kumbe nikakuta yale walioniambia kumbe si kweli, ilienda tofauti hata mimi nilivyokuwa nategemea. Kwa kweli mahali haikuwa kubwa sana. Kwanza kabisa mabinti wa wazazi wa binti, yani nilijikuta niwaelewa sana. Kwa hiyo walinielewa vizuri tu, nikawaelezea kwa 1 2 3, basi wakawa wamenielewa na wakanikubalia kufunga pingu za maisha. Wakasema mahali isiwe kikwazo, wakati mmependana sawa, haina shida. Kwa hiyo kuhusu swala la mahali, kwa kweli hayo tu ni maneno ya watu, lakini wajaribu waone kwamba kweli ni kweli mahali inayozungumziwa ni gharama kubwa au inategemeana.
Nikupongeze sana kwanza kwa kupendeza, kufanya maamuzi ya busara ya kimungu pia, kwa sababu hili ni agizo la neno la Mungu limeandikwa katika Biblia. Naamini wakati huu tunajiandaa kwa ajili ya kumpokea. Sasa mimi nikutakie kila la heri, naamini tutazungumza pia hata baadaye.
Nashukuru sana, asante.
Asante Bwana Baraka. Mtazamaji wa Simamia TV.
Hivi nilikuwa na Bwana Baraka ambaye siku ya leo, yani nasema dakika chache tu anaingia humo ndani, anaenda kufunga pingu za maisha, na sasa hivi naona yuko tayari kwa ajili ya kwenda kumpokea mwana, lakini sisi Simamia TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea matukio yote kuhusiana na harusi hii Bwana Baraka kutokea hapa Mrukukumbo, na kanisa ni Katoliki kama ambavyo unalishuhudia hapa. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi ni Anko G.